Zeze, penzi lako la thamani, tanashati jamani, usiku silali, nakupenda zeze. Kama wanipenda, ninunulie zeze, nikilala kitandani.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Cosmas Maganga amewaomba wabunifu kujitokeza kwa ajili ya kubuni jezi itakayotumiwa na timu ya taifa katika mashindano ya mataifa ya Afrika hapo mapema mwakani. Kadhalika, ametangaza mshindi atapewa kiasi cha shilingi milioni 20 za Kitanzania. Hivyo basi, wabunifu wametakiwa kufikisha ubunifu wao kuanzia sasa hadi baada ya siku 7.
Una tena? Oh, mpenzi wangu.
Ah.
Karibu.
Asante. Vipi baby, mzima?
Kama unavyoniona nikuulize wewe.
Mi mzima, sema nimekumisi.
Mimi pia nimekukumbuka mpenzi wangu. Alafu umefanya vizuri sana kuja.
Kwa nini baby?
Juzi niliuzia picha wazungu.
Ikawaje?
Huwezi amini walinilipa kwa fedha zao za kigeni.
Ah.
Sasa unacheka nini?
Si ajabu ulipewa hela fake.
Ni kweli mwanzo niliamini ile picha nimeitoa sadaka, lakini nilivyoenda sehemu anazobadilishia fedha za kigeni nilikuta thamani ya zile fedha ni 900,000. Alafu mimi ile picha nilikuwa naiuza 30,000.
Wow, baby una bahati.
Asante mpenzi wangu. Sasa cha kufanya, nenda geto, ukifika chukua 500,000 kwa ajili ada ya chuo, alafu 200,000 kwa ajili ya matumizi yako. Fedha zote nimeziweka sehemu inayohifadhia kibao. Au usinikumbatie mpenzi wangu, nimechafuka, nitakuchafua na marangi.
Nashukuru sana mpenzi wangu, asante na Mungu akubariki.
Usijali Lecho. Alafu funguo zipo pale pale ninapowekaga siku zote.
Haya. Kwa heri, nakupenda.
Haya Lecho. Haya, nakupenda pia. Lecho, nakupenda.
Timu. Vipi? Mbona furaha hivyo ndugu yangu?
Oho, Pandu Pandu. Karibu.
Nini siri ya furaha yako?
Siku zote siri ya furaha yangu ni Lecho na sio kitu kingine.
Sema kaka, kuwa makini sana huyu Lecho. Lecho ni msomi wa chuo kikuu na wewe ni darasa la 7. Angalia asije akakuacha akaenda kwa wasomi wenzake huko.
Pandu Pandu. Mimi na Lecho tunapendana sana. Na hapa tunachokisubiri amalize tu masomo yake ya chuo kikuu ili tuweze kuoana.
Ni habari njema sana ndugu yangu. Mimi nakutakia heri.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Sema leo nimekuja na habari nimekuletea. Sijui kama uko tayari nazo.
Habari zipi hizo tena bwana Pandu?
Kuna milioni 20 mezani zimewekwa na waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo.
Bado sijakusoma Pandu.
Bado nakupa mchongo. Iko hivi. Watafuta watu wataweza kubuni jezi ya timu ya taifa. Maana timu yetu mwakani inaenda kucheza michuano ya Afrika. Kuna habari?
Acha masiara bwana Pandu.
Habari nimefikisha. Naamini wewe ni mchoraji mzuri na pia ni mbunifu.
Nashukuru sana kwa habari njema bwana Pandu. Lazima tushinde.
Ya mwisho wametoa siku 7 wabunifu wote wasilishe ubunifu wao.
Bwana Pandu, hilo limeisha. Asante Mungu. Lazima nishinde mashindano haya. Alafu mpenzi wangu, kuna kitu kwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Natarajia kushiriki mashindano ya kubuni jezi itakayotumiwa na timu ya taifa. Na mshindi wa mashindano hayo ameahidiwa atapatiwa kitita cha milioni 20.
What? Jamani baby, I trust you. You'll be a winner of that competition.
Sasa hapo ndo muongea nini?
Samahani mpenzi wangu, nimemaanisha kwamba utashinda kwa sababu nakuamini sana. Wewe ni mchoraji mzuri sana.
Na mimi naomba nikuahidi kitu kimoja mpenzi wangu. Nitatuliza kichwa changu ili niweze kubuni kitu kilichokuwa bora.
Nafurahi kusikia hivyo.
Sijui tungeenda kuogelea, sijui twende huku au huku.
No, twende huku.
Lakini naona maji yametulia huku.
Sitaki, nataka huku.
Haya, twende.
Wewe kama kijana wangu nakuamini katika kazi, hakikisha hata kwa kumwaga damu yule kijana yule anajiita Tim, sitaki awasilishe ubunifu wake pale. Sitaki. Sitaki, yani sitaki.
Hilo toa shaka bosi wangu. Kwa hivyo dogo limeisha hili.
Eti eh?
Yaani mimi nakuahidi. Nitafanya kazi ipasavyo.
Na mimi nakuamini sana kijana wangu. Unajua mimi nataka nifahamike kimataifa, sio ndani ya Tanzania tu. Nataka na dunia nzima inifahamu kwamba mimi ni nani. Na ule ubunifu wetu sisi tukifika mashindano ya AFCON, lazima ile jezi waichukue. Hasa timu nani sasa?
Wewe ndo shaka bosi wangu. Mtu mdogo hawezi kutumia sisi vichwa.
Na lakini kwa kuanzia nitakupa milioni 3 kwanza. Nataka kazi yangu iende vizuri.
Nashukuru sana bosi wangu. Yaani hapo taratibu ipasavyo. Sio leo mimi mwenyewe.
Si unajua mimi bosi wako sipendi uzembe.
Sio na shaka bosi wangu. Hilo swala kwa limeisha.
Sipendi uzembe.
Hamna uzembe.
Basi sawa.
Basi usijali bosi wangu. Mimi ngoja nikate hapo. Nifanye vitu fulani afu mambo yote mimi naweka sawa.
Mimi usiniangushe lakini.
Siwezi kukuangusha bosi.
Usiniangushe.
Hamna kitu kama hicho eh?
Haya, sawa.
Kaa chini fikiri kwa makini. Shakupa dola milioni 3. Nini kingine unataka? Halafu zibaki siku 3 tu kabla ya leo. Kuna upa siku hizi 2 tu. Uosha kabisa kila kitu. Sawa? Hakikisha unafanikiwa. Usiniangushe lecho.
Tim. Funga haraka bwana. Tumebaki na masaa 5 tu.
Haya, poa, ngoja nimalizie huu mchoro kisha tuondoke zetu.
Unathamini mchongo wa 30,000 baada ya kudharau mchongo wa mamilioni.
Bwana Pandu, kumbuka bila shilingi 100 hiyo milioni haiwezi kuitwa milioni.
Karibu Bwana Pandu. Sawa sawa. Hiki ni nini? Alafu mbona hakuna walichokiiba? Walikuwa na maana gani kufanya hivi?
Basi chukua tulikufanya tuondoke.
Ha? Bwana Pandu? Mbona ubunifu wetu usiuoni?
Acha masiara bwana.
Kweli haupo.
Nimeamini ng'ombe maskini siku zote hazai.
Sina nikatufanyia hivi.
Alafu Bwana Pandu, kinachoniuma wamechana mpaka picha za mpenzi wangu Lecho.
Da.
Oh, Mungu wangu. Lecho atakuwa amepatwa na nini? Ni wiki 2 sasa haonekani ofisini wala hapa nyumbani. Ah, hapana. Wendo waliofanya tukio la wizi wa ubunifu wangu walimzuru. Lazima, lazima niende nikamtafute chuoni kwao.
Choka bwana.
Na kwa bahati mbaya sikumbuki anachokisomea, maana kila siku huwa ananiambia kwa Kiingereza. Alafu Bwana Pandu, bora hata tungekuwa tuna picha zake, maana siku zetu tulivyoenda geto tulikuta picha zimechanwa zote. Sasa Bwana Pandu, nimeanza kukumbuka. Inakuja kuja, anasomea bache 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 ba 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 bachelor of degree. Bado nishakumbuka bachelor of degree. Sasa cha kufanya tutafute mtu anayesoma hayo madarasa, tumweze kumuuliza aweze kutuelekeza madarasa hayo yalipo.
Basi sawa.
Sawa. Bwana Pandu, tizama, hakika hiyo ni malkia wangu Lecho.
Ndio yeye.
Wacha nimfuate. Lecho, Lecho, Lecho.
Ah, sorry, who is Rachel?
Unasemaje?
Tuondoke.
Mpenzi wangu, nimekutafuta sana leo.
Kaka, vipi? Unanifananisha au?
Acha masiara, naomba tuzungumze.
Hivi baby, vipi kuhusu fedha zangu zilizosalia?
Hivi unatoa shilingi ngapi?
Mliniahidi milioni 3 lakini mpaka sasa mmenipa milioni 1.
Oh, basi usijali. Tukitoka tu hapa. Pitia benki na draw pesa mimi nakupatia.
Sawa.
Usijali. Eh? Wewe tena kwa hela. Ah. Huyu bosi. Bosi wangu. Vipi? Kwema? Eh? Ah, what? Ah, asa jamani, kwa nini? Ah, kwa nini jamani? Ah, yani sasa kwa hiyo tunafanyaje bosi wangu? Ah, sasa kwa hiyo basi sawa sawa.
Baby, what's wrong?
Kuna kampuni ya kigeni imetolewa udhamini wa ubunifu wa jezi ya timu ya taifa. Kwa ubunifu wetu umetupiliwa mbali. Ah,
Ah, sasa itakuwaje?
alafu umetoa milioni 2 tu kwa mtu yote alitokeza kuleta ubunifu wake kama eti usumbufu.
Sasa kwa nini wamewafanyia hivyo? Kwa nini wamewasumbua watu? Na vipi kuhusu fedha zangu zilizosalia?
Nini? Hivi una akili kweli? Una akili? Kwanza toka hapo, naona nichanganya mafaili tu.
Ah, haya basi basi basi, nimesamee pesa zote.
Niache mimi, ondoka. Kwanza ushindi kunisaliti kama ulivyomsaliti bwana wako. Ah, kaa mbali na mimi wewe. Unaifanya unanijua sana.
Ah, sasa jamani, saa.
Achana na mimi wewe.
Bwana Pandu, mimi kijiwe na kiuza. Ni bora niende nikafanye shughuli za ukulima, maana nikikaa hapa nakumbuka vitu vinavyoumiza moyo wangu sana.
Tim, sikushauri hivi.
Alafu Bwana Pandu, mimi nahisi aliyeenda kuiba ubunifu wangu ni Lecho, sio mtu mwingine. Maana ule mlango wa kuvunjwa na aliyekuwa akifahamu sehemu niliyokuwa nikihifadhi funguo ni Lecho, sio mtu mwingine Bwana Pandu.
Tim, hapo sasa ushaanza kunifungua. Eh? Sababu yani uwezaje kumwamini Lecho kwa kiasi hiko?
Siamini kama Lecho ameweza kunifanyia hivi, kwa sababu mimi na Lecho historia zetu zimefanana sana. Mimi ni yatima na Lecho ni yatima. Mimi nimelelewa katika kituo cha kulelea watoto yatima, lakini kilichonisaidia ni uwezo wangu wa kubuni na kipaji changu cha kuchora.
Ndio vitu vilivyonisaidia mpaka nikaweza kufungua ofisi hii na nikaweza kuondoka kwenye kituo kile cha kulelea watoto yatima. Na kwa upande wa Lecho, wazazi wake walifariki akiwa sekondari. Kuanzia pale alikuwa ni rafiki yangu na nilikuwa nikimhudumia sana kwa vitu vingi. Bwana Pandu, naumia sana Bwana Pandu, naumia sana Bwana Pandu, naumia sana, naumia sana.
Wewe kuniambia historia ya maisha yako.
Ndio hivyo Bwana Pandu, historia yangu ndio hiyo. Lecho, Lecho, mbona umeamua kunifanyia hivi?
Hodi.
Ah, karibu.
Habari zenu?
Ah, nzuri.
Bila shaka wewe ni Tim.
Ah, hapana. Timu ni hapa.
Ah, habari yako Tim?
Salama, karibu.
Asante sana. Ah, ni mgeni wako kutoka ofisi ya Waziri Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tim, mwezi mmoja uliopita nyuma uliuzia picha wazungu.
Ndio. Ni kweli, lakini mimi sikuwatapeli. Zile fedha walinipa kwa upendo wao wenyewe.
Hapana, toa shaka kijana. Nimekuja kukupa taarifa kwamba ile picha ambayo umeuzia wazungu imeshinda tuzo barani Ulaya. Lakini kikubwa zaidi, Malkia wa Uingereza amenunua picha hiyo kwa thamani ya bilioni 1.
Acha masiara kaka.
Siwezi kukufanyia masiara. Lakini kuna milioni 200 ambayo imetengwa kwa mtu ambaye alichora hiyo picha. Bila shaka mtu mwenyewe ni wewe. Kwa hiyo naomba tuongozane tukachukue ukapate pesa yako.
Acha masiara kaka. Picha hizi hizi zimeshinda milioni 200.
Siwezi kukufanyia masiara, lakini kikubwa zaidi ambacho nataka nikufurahishe zaidi kwamba Malkia alikuwa anataka aonane na wewe mtu ambaye amechora hiyo picha. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye umechora hiyo picha. Kwa hiyo naomba ujiandae kwa safari mwezi ujao uende Uingereza.
Malkia wa Uingereza?
Ndio.
Hizi hizi picha.
Hongera sana kijana.
Nashukuru, nashukuru sana. Bwana Pandu, picha zimetupa milioni 200.
Poa sana.
Sisi ni matajiri Bwana Pandu.
Ni furaha yetu.
Sasa Bwana Pandu, naomba uniangalizie hapa niweze kuongozana na mkuu hapa.
Tunaenda wote.
Basi hilo halina shida Bwana Pandu.
Tunaenda wote.
Dada karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kacha.
Samahani kaka, namuulizia Tim.
Tim. Tim yupi?
Tim mwenye ofisi hii.
Kwani we ni nani?
Mi ni mpenzi wake, naitwa Recho.
Rachel. Kwani hauna taarifa zozote?
Sina taarifa zozote.
Ah, Tim mbona hayupo, kasafiri?
Kasafiri? Kasafiri kaenda wapi?
Ya, ni muda sasa yupo Uingereza.
Uingereza?
Ndio.
Ah. Ilikuwaje?
Ah, kazi zake za sanaa hizi, wazungu walipenda picha zake, so wamemchukua.
Ah. Timu wangu alinijali sana, alinithamini na alijitoa sana kwa ajili yangu. Tamaa na starehe za muda mfupi